Yes, watu wangu wa Twende Tour bana, leo nimepata experience mpya kabisa kwenye kutembelea kwangu kwa mbuga za wanyama. Siku ya leo bana, nimelala kwenye tenti na watu mbalimbali, tumelala zetu Udzungwa Mountain. Hapa kuna camp ambayo tupo na tumeamka asubuhi, lakini experience ambayo nimeipata kwa siku ya leo, ukilala nje bana, kuna kitu yani usinzie, lakini sio ukae. Ukilala nje alafu ukiwa umetulia, unasikia sauti za wanyama, jinsi ambavyo mambo yanakuwa yana explore. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Kwa hiyo mimi najua kuna vitu vingi sana watu wangu wa Twende Tour mtaenda kujifunza. Mimi naitwa NEMMY Kim, lakini tumelala kwenye matenti. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tunaelekea kupanda Udzungwa Mountain. Hilo ni jambo jingine ambalo kwa ukubwa zaidi watu mbalimbali ambao wametoka Dodoma, wametoka Dar es Salaam, tutaenda kuexplore tujue nini kinatokea. Ushawahi kupanda mlima wote Tanzania? Mimi naenda kupanda kwa mara ya kwanza Udzungwa Mountain. Kwa hiyo I'm so excited. Yeah, Twende Tour Udzungwa Mountain, wanawake na utalii ndio project ambayo imeandaliwa na Tanzania Smile Safaris. Kwa hiyo let's go, tuka explore, tukapate adventure, mambo yawe sawa.
Muda wenu, muda wenu. Naanzia hapo hapo mlipo. Hapo nyingine turuke. Moja, mbili, tatu.
Yeah, bana ndo tunaelekea Udzungwa Mountain kwenda kuexplore, kuona ile waterfall ambayo ya maajabu zaidi mjini Morogoro. Let's go. Yap, madini.com bana, tumekuja kuweka jiwe la msingi ndani ya Udzungwa Mountain kama kawa, ready to go kwenda kuona maajabu ambayo yanapatikana kwenye utalii wa ndani nchi ya Tanzania. Na kama kawaida Twende Tour tumeweka jiwe la msingi Udzungwa Mountain. I'm so excited. Ni sehemu ambayo unapata nature ambayo ni ya kijani sana. Mimi najua watu wengi sana mtaenda kuenjoy, mta explore vya kutosha kwa hichi ambacho tunaenda kukifanya Udzungwa Mountain. Najua kama ushawahi kufika hapa, you already know. Kama hujawahi unakaribishwa. Twende tour na mimi dadako Nemmy Kim. Skrr.
Askari wetu hawana matata, magaidi wetu hawana matata, kameramani wetu hawana matata, ona dereva wetu
Hana matata.
Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa. Ona Samia wetu hakuna matata, wanawake wetu hakuna matata, mama zetu
Hakuna matata. E bana, ni shangwe ndani ya Udzungwa Mountain kama kawa. Tunaendelea kuenjoy. Hizi ni vibe. Ukiambiwa twende tour, I mean what I said. Kutokea Tanzania na nje ya Tanzania tuna enjoy kwa pamoja. Let's go. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. E bana, tuna explore.
Inaitwa Twende Tour madini.com. NEMMY Kim, tunaelekea zetu Udzungwa Mountain. Let's go, let's go, let's go. Tuko ndani ya hifadhi ya Udzungwa.
Yeah, mabibi na mabwana, ni moja kati ya zile starehe ambazo zinapatikana huku ndani ya Udzungwa Mountain. Tukiwa tunaendelea kuona waterfall ambayo ni kubwa zaidi. Madini.com, twende tour. Yeah, watu wangu wa Twende Tour, kama kawaida bana, tumefika kwenye waterfall ambao tuliahidiwa kwamba ni moja kati ya waterfall ambayo ni kubwa zaidi au ambayo ni ina maajabu yake kama jinsi inavyoonekana. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimenishangaza sana kwa wewe ambaye unafuatilia madini.com, Twende Tour East Africa Radio. Bana, tumekuja kupanda mlima Udzungwa. Tulikuwa na wamama mbalimbali ambao ni wamama wenye umri tofauti tofauti. Nimekuwa inspired na moja kati ya mtu ambaye nilikuwa namuona kwenye safari kila muda amenitangulia mbele, so nikawa very excited. Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba.
Wanakuitaje?
Naitwa Grace Mabina,
Umewahamasisha watu wengi sana ambao tulikuwa tuko nao. Labda utuambie umri wako kwanza, unaweza ukatuambia?
ni miaka 69,
Wow. Imagine miaka 69, yeye alikuwa amenitangulia muda wote, alikuwa yuko mbele. So unaweza ukaona pia ni kiasi gani kwa wewe kijana ambaye unafuatilia madini.com, na uhamasike kama sisi ambavyo tumehamasika. Ni mara yako ya ngapi kutembelea kwenye vivutio vya Tanzania?
mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza. Unafanya mazoezi lakini sana.
Ndio, asante.
Hongera sana. Hicho tu kwa kijana ambaye anafuatilia lakini anapenda utalii, kwa hichi ambacho umekuja umeona ni hifadhi ya kwanza ya Udzungwa. Nini umependa zaidi? Nini umejifunza zaidi? Nini unaweza ukamwambia kijana yeyote ambaye anapenda utalii wa Tanzania?
Kwa kweli utalii ni mzuri kwa sababu kwanza mazingira, unabadilisha mazingira ambayo unakuwa unaishi na unakwenda kwa mazingira ambayo ni tofauti. Na wanaotuongoza sema kwamba tumefanya utalii wa tiba, tiba yetu ya mili, kwa sababu kuna miti aina tofauti tofauti. Kwa ile harufu nini hewa tulikuwa tukivuta imechanganyika na miti ambayo ina madawa tofauti tofauti. Kwa hiyo tumepata tiba ya afya bila kwenda kwa daktari au nini. Kwa hiyo ni asili, tumepata tiba asili.
Hongera sana.
Amina.
Asante sana. Bana, mimi kwa nisimchoshe sana maana amepanda mlima Udzungwa mpaka amefika hapa. Mimi nikuruhusu uende ukapumzike. Nashukuru sana.
Asante.
Yeah, watu kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania ikiwemo Dodoma, Morogoro pamoja na Dar es Salaam. Mwingine ametokea Zanzibar kwa ajili ya wanawake na utalii. Kuna mengi sana najua unaweza ukajifunza. Mimi naitwa NEMMY Kim. Leo Twende Tour tumekuja kuweka jiwe la msingi hapa. Watu wana enjoy, wanapata adventure. Let's go. Bana, Wakati tumefika kwenye kilele cha Udzungwa Mountain au vipi eh? Nimekutana na moja kati ya mdau mkubwa kwenye swala zima la utalii. Mimi nimependezwa sana kukutana na wewe. Yaani mazungumzo yangu ya kabla tujazungumza hapa yamenibariki sana. Habari yako?
Nzuri.
Wanakuita nani?
Naitwa Amina Saidi Idi.
Amin Saidi Idi. Wewe ni mdau wa utalii. Umekuja huku kwenye hii tour ya wanawake na utalii. Hebu niambie kidogo tu, nini kimekuvutia baada ya kusikia kwamba wanawake na utalii kwa ajili ya kumwenzi Mwalimu Nyerere?
Kilichonivutia ni kwamba kuja kujifunza. Kuja kujifunza Udzungwa iko wapi, nafikaje Udzungwa, na alafu pia kilichonivutia zaidi, gharama ni nafuu. Kwa hiyo kutokana na gharama, kwa sababu kama ningekuja mimi mwenyewe ina maana pengine ningegharamika labda kuanzia 900,000 milioni. Lakini kutokana na hii safari nimetumia kama gharama ya 300,000 mpaka 350. Kwa hiyo hichi ndio kilichonivuta zaidi. Lakini pamoja na hayo, kizuri zaidi, yani pamoja ukiacha hii swala la gharama, ni ile nature, ni ile uzuri wa Udzungwa ulivyo. Ni kuzuri sana.
Okay. Nimefurahi sana maelezo yako, lakini umetoka Zanzibar, umekuja Tanzania, hujaishia Dar es Salaam, umekuja Morogoro kwa ajili ya kuja kutembelea Udzungwa. Ni mara yako ya ngapi kutembelea kwenye vivutio vya utalii?
Hii itakuwa ni mara yangu ya pili. Mimi ni mdau na kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu mimi ni managing director wa Heritage Tour and Safari. Kitu ambacho natakiwa nijue sehemu nyingi za vivutio ili niweze kufanya promotion kwanza kwa ajili ya kuuza kwa wateja wangu, ambao wateja wangu wawe wazungu na wawe wa Tanzania. Kwa hiyo mimi hii lengo na madhumuni ni kujifunza na kuangalia uhalisia, vipi naweza kufika Udzungwa. Udzungwa kuna kitu gani? Ili na mimi nitakapofika niandae kitu kama hichi kiwe kwa bei nafuu na nitakuwa tayari naweza kuielezea vipi naweza kufika Udzungwa.
Okay. Umetembelea national parks ngapi kwa Tanzania, Zanzibar, ngapi ambazo umefika?
Mimi nimeshatembelea Ngorongoro, nimetembelea Tarangire, nimetembelea Manyara, nimetembelea Nyerere National Park na kesho tukijaliwa na kwenda kutembelea Mikumi, which niko so excited sababu Mikumi.
Wow. Wow, ni historia, tumeandika historia kufika tu hapa, maana wengi wanaishiaga njiani. Umependezwa na kitu gani? Umefurahia kitu gani? Experience yako mpaka tumefika hapa tukayaona ya maporomoko yanashangaza. Yaani unaweza ukaona uumbaji wa Mungu ulivyo wa kimaajabu. Kitu gani umekuwa kimekupendeza sana baada ya kufika hapa?
Nafurahia hii hali ya huku kwenye mlima. Unavuta hali ya hewa, unavuta fresh air kabisa, hali ni nzuri. Wewe mwenyewe hata ule mwili unahisi kwamba hewa ya huku iko tofauti. Na nature ya huku hii, yani imenivutia hii nature ya huku, very green, very fresh. Kila kitu ambacho ninachofanya ni Mungu, ni cha Mwenyezi Mungu.
Vizuri sana. E bana, kwa kuwa nimekutana na wewe na ni mdau mkubwa wa utalii, I hope Twendetour iko siku tutaweka nanga pale Zanzibar kwa ajili ya kutembelea sasa ile vivutio vilivyoko Zanzibar. Mimi nashukuru sana.
Mimi bana nikushukuru sana na wewe, lakini nasema niseme tena tukutane Zanzibar December during festival season ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. 2 days 1 night unaweza ukafanya vitu vingi zaidi. Kwa hiyo tunaweza tuka explore pia na Zanzibar yenyewe ikoje, Zanzibar kuna nini, sehemu gani ya kwenda kutembelea.
Asante sana.
Karibu sana.
Oh yeah. Hey, mambo vipi?
Salama mzima.
Safi. Wanakuitaje?
Mama Ariana.
Mama Ariana. Ariana. Kama Ariana Grande vile. Hatari sana.
Ariana Arieli.
Okay. Wewe umetoka Dodoma, umeniambia umetoka Dodoma mpaka hapa Morogoro. Umefika Morogoro, ukaja Udzungwa Mountain. Mtoto wako ana umri gani?
Ana miezi 6.
Wow, miezi 6. Kwa nini umeamua kutoka Dodoma una mtoto wa miezi 6 kuja kutembelea vivutio ambavyo ni vya Tanzania? Nini kimekusukuma sana?
Kwa kweli sijui nisemaje.
Tuseme tu ni kama ni mtoto ndo alinisukuma kuja kutembea. Maana unajua kila mtoto anazaliwa anakuwa na bahati yake. Kwa hiyo huyu alivyozaliwa imetokea tu nimekuwa nimesikia kwanza Udzungwa kwenye historia muda mrefu sana. Kwa hiyo imetokea tu yeye ndo kamenifanya nimekuja huku kutembea nako.
Wow. Ariana ameandika historia, inaweza ikawa ni moja.
Huyu ni Arieli, dada yake ndo anaitwa Ariana.
Okay, ni mapacha.
Hawako tofauti. Arieli.
Arieli ana miezi 6 kafika Udzungwa Mountain. Inaweza ikawa ni moja kati ya mtoto mdogo zaidi kuwahi kufika kwenye waterfall ambayo inapatikana hapa Morogoro kwenye milima ya Udzungwa. Hebu niambie ni mara kwa ngapi kutembelea vivutio?
Ndo mara ya kwanza.
Wow, hongera sana.
Asante, nashukuru.
Bana, mi acha nisikuchoshe sana, uendelee kumbembeleza mtoto, lakini nimefurahi na hongera sana kwa vijana ambao wanapenda kuja kutembelea vivutio. Wewe umefika hapa, umeenjoy kitu gani? Umekuja na mtoto wako ili kuja kuenjoy, umependa nini haswa?
Nimependa vitu vingi sana na nimejifunza vitu vingi pia. Maji, maporomoko ya maji, vitu vya asili, nimejifunza vitu vingi sana kwa kweli.
Bana, ubarikiwe sana.
Nashukuru sana.
Wewe ni mmoja kati ya wamama ambao wanahitajika sana Tanzania. Yaani hakikisha unamtoa mtoto wako. Usiseme tu nataka mtoto wangu awe na akili fulani za kujiongeza. Muongeze toka mdogo. Moja kati ya mtoto mdogo zaidi ambaye tuko naye, ana miezi 6 tu, tuko naye kwenye milima ya Udzungwa. Kupanda mlima sio mchezo. Enjoy. Wow, watu wangu wa Twende Tour kwa siku ya leo naweza nikasema tumeendelea kubarikiwa sana. Yaani tunaendelea kubarikiwa kwa sababu moja. Baada ya kufika kwenye kilele cha Udzungwa Mountain tukabahatika kuona waterfalls ya kimaajabu kabisa. Nimepata nafasi pia ya kuzungumza moja kati ya watu muhimu sana kwenye swala zima la utalii. Sitaki nimtambulishe, nataka ajitambulishe mwenyewe kwa heshima kabisa, kwa sababu ni moja kati ya siku ya kihistoria ambayo Twende Tour tumebarikiwa tena kupitia madini.com. Habari yako mheshimiwa?
Nzuri.
Wanakuita?
Mimi naitwa afisa uhifadhi daraja la kwanza Ahmed Nasoro, niko katika hifadhi ya taifa ya milima Udzungwa, ninasimamia kitengo cha utalii.
Okay. Kwa hiyo huyu ni, tunaweza kusema huyu ni mwenetu kabisa, si ndio? Kwa wale ambao watu wanapenda kuexplore, wanapenda adventure, wanapenda pia kujifunza na kuona maajabu ambayo Tanzania tumejaliwa. Hii ni promotion ambayo tunaifanya kama kijana ushiriki kwenye utalii wa ndani. Kwanza kabisa tumepata nafasi ya kutembelea Udzungwa Mountain. Tumeona maajabu mengi sana. Lakini moja kati ya kitu ambacho cha kwanza kabisa wakati tunapewa introduction kabla tujaenda, kilinishangaza sana kwamba kuna Mholanzi nimeambiwa na yeye ni moja kati ya wale watu ambao waliandaa au walisababisha Udzungwa ikafahamika kwamba hii ni hifadhi. Huyo mwanzilishi wa Udzungwa ni Mholanzi na sio Mtanzania. Ni moja kati ya jambo ambalo limenishangaza sana. Hebu niambie kidogo, kwa nini sio Mtanzania? Udzungwa ni ya kwetu, ipo Morogoro. Kwa nini tunamtambua yule Mholanzi na tumempa heshima ya kumchora pale kama sehemu ya kwanza kabisa ya kumtambulisha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nafikiri kila mahali kuna historia yake na kuna wale watu muhimu ambao walichangia kuibeba ile historia. Huyo Mholanzi ni kuwa Tanzania inatoa fursa kwa mtu yoyote kufanya kitu ambacho kinaweza kikafanyika na kikaleta maana bila kubagua kwamba ni taifa gani kutoka sehemu yoyote ile. Kikubwa tu tupate fursa ya kupata kile ambacho tunahitaji kukipata. Huyu Mholanzi amekuwa maarufu na amejumuika sana katika historia ya hifadhi ya taifa ya milima Udzungwa kutokana na nafasi yake ambaye aliifanya katika mchango wake aliotoa katika kuhakikisha hii hifadhi inakuwepo kama unavyoiona. Huyu ni rais ambaye alikuwa anaongoza shirika la uhifadhi duniani ambayo tunaita WWF. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kwa moja yuko katika masuala kabisa ya kiuhifadhi. Akaiona hili eneo kwamba ni eneo muhimu sana na linahitaji kutunzwa. Kwa hiyo akatoa mawazo kwa serikali ya Tanzania kwa wakati huo, na serikali ikaona kwamba hili ni jambo la msingi. Sasa kwa ule mchango wake, mawazo yake, ikaonekana pia si kitu kibaya kama akiwa ni mtu ambaye amewekwa katika historia hiyo, kwa sababu ni kati ya watu walioanzisha hilo wazo liweze kufanya kazi. Hii hifadhi unaiona kama hivi ilivyo, lakini ni kwa sababu tu ya wazo lake pia Lakini na watu wengine wa Tanzania, japokuwa wazo lilianzia kwake, tunamthamini hivyo kwa sababu sio Mtanzania, lakini kaguswa, kaona Tanzania inahitaji kuhifadhi hili eneo muhimu la kiuhifadhi, la kimkakati. Tukaona sasa ni wakati mzuri wa kumtambua huyu mtu ambaye amekuwa mzalendo kiasi hicho.
Sawa sawa. Hamkuona kuna labda umuhimu kwa sasa hivi, tuseme kitambo tulikuwa tunamtambua, maendeleo tu yanaendelea kitukuta, generations zinaendelea zikiongezeka. Hamkuona kuna sababu ya kuwatambua labda wale wazee ambao walishirikiana, wazee kadhaa ambao walisema, waliambiwa hata walipewa mikakati wakaambiwa tufanyeni hivi, Watanzania kadhaa ambao walikuwa hapa Morogoro?
Of course tunawatambua, sio kwamba kila mwenye mchango katika swala la uhifadhi tunamtambua, isipokuwa historia unajua inavyoandikwa haiwezi kuwatambua watu wote. Tutaangalia yule ambaye alibeba historia ya eneo zima, alafu tutamweka mbele kwa ajili ya kuwawakilisha wenzake. Kwa hiyo ndicho tulichokifanya baada ya kuona mchango wake ni mkubwa kwa kweli. Tukaona hatuna sababu ya kuwa na ubaguzi kwamba sio Mtanzania. Mtu yeyote anaweza akachangia katika maendeleo ya taifa letu.
Okay. Nadhani kwa maelezo hayo watu wangu wa Twende Tour tunaelewana bana, au vipi? Lakini kitu kingine ambacho ningependa kujua, labda utuambie, watu wametembelea Udzungwa, wameona tamasha, lakini tamasha ambalo lilituleta huku ilikuwa ni wanawake na utalii. Kwa mara ya kwanza niliambiwa kwamba lengo lake ilikuwa ni kwa ajili ya kumwenzi Mwalimu Nyerere ambayo ilikuwa ifanyike tarehe 14, ikapelekwa mbele kwa sababu ambazo zilikuwa chini ya uongozi. Wanawake na utalii ni jambo ambalo ni endelevu, ni jambo ambalo lishawahi kuwepo au imekaaje hivyo? Tuambie kidogo.
Asante sana. Unajua sasa hivi tunapokea makundi mengi ambayo yanakuja kutembelea hizi hifadhi za taifa. Na hii ni lazima niseme ni kutokana tu na juhudi ambazo zinafanyika na serikali. Serikali inatangaza sana vivutio vyetu, tukiongozwa na Mama Samia, anafanya kazi kubwa ya kutangaza vivutio. Hizi safari zimekuwa ni nyingi za watu kujumuika pamoja na kupanga safari ya kuja kwenye vivutio vya utalii. Kikubwa tu wakawa wanataka kujifunza, lakini kupata furaha, kufurahia. Sasa huwa tunakuwa na safari nyingi nyingi, kila tukiona kwamba kuna mazingira mazuri ya kupanga safari, tukiona kuna umuhimu, of course ndio kazi yetu, lazima tufanye. Sasa safari ilikuwa imepangwa kwa siku ile ya kuadhimisha kumbukizi za kifo cha Mwalimu Nyerere, lakini ikawa na miingiliano mingi, watu wakawa na safari zingine kusherehekea sehemu zingine. Tukaombwa kwamba hii tuisogeze mbele kidogo. Kwa hiyo tukaisogeza mbele kidogo, na wanawake umeona wamekuja wamefanya jambo lao vizuri bila shida. Kwa hiyo tunawasikiliza sana wadau, wateja, tunafanya kazi pamoja na wadau wa utalii, lakini pia na hao wateja wetu ambao ndio wanaosababisha sisi kuwepo hapa na kufanya kazi hii.
Nimeona ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho nime experience. Kuna wamama ambao unakuta wana miaka kama mama tulikuwa naye amesema na miaka 64 kapanda mpaka kaenda kuyaona yale maporomoko, kuandika historia wanawake na utalii. Mimi nahesabu kama mafanikio. Mmeona kuna haja ya kuendelea na consistency ya kufanya hili jambo?
Ni muhimu sana. Sisi hatuwezi kuacha, hii ndo kazi yetu ya kila siku, na tunafurahia sana hasa tunavyoona makundi ya Watanzania. Sasa tunaamini kwamba ile kazi ya kutangaza vivutio kwa kuhamasisha utalii wa ndani tunaona sasa inafanikiwa. Kwa hiyo hiki ni kitu endelevu ambacho tunaendelea nacho, na nikwambie tu kwamba hamna mtu anashindwa, ni kuamua na kudhubutu. Kiamua unafanya na inawezekana. Umeona wamama jana walivyofanya kazi nzuri, wamepanga safari yao kwa pamoja, wamekuja wamefurahia, lakini wakapanga kwamba lazima tufanye hiking, utalii ambao haujazoeleka sana katika nchi yetu. Kwa hiyo wamekuja wamefanya hiking, wameenda katika maporomoko maarufu ya Sanje, wamefika vizuri, wameogelea, wamefurahia, wamepata chakula cha mchana kule. Kwa hiyo maisha yanaendelea na wanapata furaha. Yeah.
Mimi niwapongeze sana kwa hivyo vitu vikubwa na vizuri ambavyo vinaendelea kufanyika baada ya Royal Tour. Tunaona Watanzania ni wengi sana wanatembelea kwenye vivutio, na wengi sana sasa hivi najua wanatamani kuexplore, wanatamani kuendelea. Labda ushare na sisi. Tumekuwa tukisikia moja kati ya vitu maarufu kwamba nimeenda kutembelea game reserves, nimeenda kutembelea Tawa, nimeenda kutembelea Ngorongoro, nimeenda kutembelea labda hizo ambazo unazitaja.
Tofauti zake ni nini? Yaani kila mtu anataja unaona ni kivutio tu, lakini hatujui hata tofauti yake ni nini. Labda tuweke wazi. Zimekaaje? Kwa nini Ngorongoro? Alafu kwa nini labda TANAPA? Kwa nini tunaita labda kuna huku game reserves? Tofauti zake ni nini hivi vivutio?
Hizi kwa ufupi ni taasisi za kiuhifadhi ambazo ni TANAPA, TAWA, TFS na mamlaka ya Ngorongoro.
Okay.
Hivi vitu kimsingi kweli watu kawaida mtaani hao wanavichanganya, lakini kwa sisi wahifadhi tunauona utofauti na tunafahamu. Sasa kwa yule anayenisikiliza ajue kwamba TANAPA ni maeneo yote yaliyotengwa kama hifadhi za taifa Tanzania.
Okay.
Napozungumzia Udzungwa, Mikumi, Saadani, Nyerere, Kilimanjaro, Serengeti, Tarangire na zingine zote, hizo ziko chini ya TANAPA kwa maana ya hifadhi za taifa Tanzania. Na kwa nini zinaitwa hifadhi za taifa Tanzania? Haya ni maeneo maalumu yaliyotengwa kwa maana halisi ya kwamba ni kwenda kuingia kwa kibali, kuangalia, kupiga picha na hauruhusiwi kuchukua kitu chochote. Ni kuona na kupiga picha basi. Lakini tunapoenda kule TAWA tunasema ni yale mapori yote yaliyotengwa kama mapori tengefu. Tunaruhusu baadhi ya shughuli za kibinadamu kufanyika. Mfano, tunaruhusu uwindaji lakini kwa vibali. Lazima upate kibali ili uweze kumuinda labda nyati kulingana na kibali ulichopata, umelipia, umefanya taratibu zote, umepata kibali. Lakini pia kuna utalii pia wa picha unafanyika kule, lakini kwa kibali. Kimsingi ni kwamba tunatofautiana katika shughuli tunazozifanya na vibali tunapoenda kufanya kazi kwenye hayo maeneo ni lazima tuwe na vibali maalum. Kwa hiyo mapori yote tengefu ambayo yanaruhusu uwindaji, yanaruhusu shughuli za utalii, unaruhusiwa kwenda kwa vibali na kufanya hizo shughuli. Na tofauti yake ni kwamba TANAPA unaruhusiwa kuingia kupiga picha na kuondoka, hauchukui chochote, lakini TAWA unachukua kwa kibali.
Okay.
Unaona? Sasa niende Ngorongoro, mamlaka ya Ngorongoro. Mamlaka ya Ngorongoro ni eneo moja tu Tanzania ambalo limetengwa kama mamlaka. Na hii ni kutokana na utofauti wake na maeneo mengine. Ile ni eneo ambalo lina interaction, mwingiliano kati ya binadamu na wanyama.
Okay.
Unaona, mle kuna Wamasai wanaishi mle ndani, wanaendelea na shughuli zao za ufugaji, wanaendelea na maisha yao. Sasa kikaonekana ni kitu cha tofauti hapa duniani.
Yeah.
Watu kuishi na wanyamapori, kuishi na nature moja kwa moja katika eneo moja. Kwa hiyo ikaonekana hili ni eneo lina tofauti na maeneo mengine, na utofauti mkubwa na maeneo mengine. Kwa hiyo tukaamua kulitenga kama mamlaka ya Ngorongoro, sehemu ambayo unaweza ukaenda ukaona wanyama wanaweza kuishi na binadamu. Hiyo ndio tofauti ya Ngorongoro, na hautoona popote pale duniani. Lakini pia umaarufu wa Ngorongoro ni ile crater.
Yeah.
Yes, ni kitu ambacho hatuna na duniani imeonekana ni kitu cha tofauti, kwa hiyo ina hadhi yake kidunia. Lakini nikitoka hapo labda nije kwenye TFS. TFS hii ni mamlaka ya uhifadhi wa misitu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo unapoongelea TFS unaongelea misitu yote ya asili na ambayo sio ya asili ambayo imehifadhiwa humu nchini, iko chini ya usimamizi wa taasisi hiyo ya TFS. Huo ndio utofauti wa haya maeneo.
Wow. Bana, kwa mara ya kwanza najua kuna watu wengi sana ambao mtajifunza hili. Watu wengi walikuwa wanajua Ngorongoro iko chini ya TANAPA.
Yeah.
Watu wengi sana. Kwa hiyo kwa kusema kwamba ni sehemu.
Ni eneo, ni mamlaka tu ambayo inajitegemea, ina uongozi wake, isipokuwa haya maeneo yote niliyoyataja, hizi taasisi zote nilizozitaja ziko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Okay. Okay.
Yeah.
Hiyo umeiweka sawa kabisa na najua tumeelewana kwa uzuri kabisa. Watu wanaendelea kutembelea vivutio vya Tanzania, lolote lile ambalo Inabidi ushare na sisi watu wa Twende Tour ya madini.com ya East Africa Radio. Labda utuambie chochote kile kijana akiangalia episodi hii ambaye anatamani kutembelea vivutio vya Tanzania, wito wako, wape message kupitia Twende Tour ya madini.com.
Asante sana. Kwangu hiyo ni fursa, ni lazima niseme, na nilikuwa natamani hiyo nafasi ili niweze kuambia Watanzania, lakini pia hata vijana. Unapotembea, unapofanya utalii, moja kabisa unajifunza. Haubaki vile vile ulivyokuwa. Unatoka, unakutana na watu. Ukikutana na watu, tunasema watu ni mali. Ukikutana na watu unapata mawazo ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kuongeza kitu katika maisha yako. Lakini pili, furaha ndio kila kitu. Unaweza kufurahia na kuongeza afya ya akili, lakini ukawa vizuri na ukawa na ufikiri ambao ni bora zaidi. Lakini pia unachangia katika pato la taifa. Pato la taifa ni muhimu katika kuleta maendeleo ya nchi mpaka ukaiona hivi ilivyo. Kama wewe uchangii, ujue kuna kitu kinapungua. Unatakiwa uchangie ili maendeleo yaendelee. Lakini pia niwaambie kwamba katika tasnia hii ya utalii tunahitaji watu hasa wa Tanzania waijue sana, kwa sababu mnakumbuka kipindi cha COVID tulipata shida sana. Tulikuwa tupati wageni kabisa, lakini Watanzania wangekuwa wamehamasika at that time, manake ndani humu tungeendelea na utalii sisi wenyewe tukicontrol, tukiangalia namna ya kwenda na utalii unaendelea. Lakini tumekuwa tukitegemea sana wageni kutoka nje. Ila kwa sasa, kwa juhudi za serikali, kwa juhudi za wadau wa utalii na kila mmoja, nyie hasa ambao mnatangaza sana, mnatufanya tunaonekana kila mahali, jamii inaona, inajua kinachofanyika, inajua maana ya kile tunachokifanya. Sasa hivi mwamko ni mkubwa, na ndio maana unaona hata hao wamama wameamua kupanga safari yao kuja kujionea, kutembea, kuburudika, lakini kupata kujifunza vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo Watanzania waje, watu wote wanaoishi Tanzania, watu wote mataifa mbalimbali waje watembee Tanzania. Imebahatika kuwa na vivutio vingi vizuri vya utalii.
Okay. Bana, mimi nakushukuru sana kwa muda wako, lakini pia najua leo tumeandika historia nyingine, wadau wangu wa Twende Tour. Cha msingi, popote pale ulipo Tanzania, jambo ni moja tu, Twende Tour. Hilo ndo jambo la msingi. Tunaelekea Mikumi, tumeshamaliza hatua yetu ya Udzungwa. Muda wote unaweza ukajoin na sisi ukihitaji kutembea maeneo tofauti tofauti ya Tanzania. Mimi naitwa NEMMY Kim. Asante sana Bwana Nassor.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Okay, lakini moja kati ya kitu kingine ukiwa tulipelekwa sehemu ya chakula, tukawa tunakula pale. Kuna sehemu ile ukisimama ukiangalia ile waterfall unaiona ramani ya Afrika. So tulikuwa tunahitaji kujua watu wa Twende Tour. Huende kawa labda sisi ndo tunazungumza, lakini tunaiona pia michango yenu mikubwa, na mkiamua pia inawezekana. Kuna uwezekano labda mmejaribu kuweka jitihada zozote, labda ikatambulika kidunia kwamba kuna sehemu iko Tanzania, ukisimama unaiona ramani ya bara la Afrika. Jitihada zozote kuipush hiyo ikaenda kimataifa.
Asante sana. Ni kweli ni kitu ambacho kinaonekana kinavutia watu wengi. Kila mtu akifika pale anaanza kuona, mbona naona kitu fulani. Tunasema ni kweli ndivyo ilivyo. Lakini katika mchakato wa kufanya eneo litambulike kama urithi wa dunia, kama maajabu ya duniani, kuna michakato yake ambayo lazima dunia nzima watambue. Unaona, sisi kama sisi tunafanya kazi yetu ya kutangaza na kuonesha kwamba hapa kuna upekee wa hiki kitu, unaona. Lakini pia TANAPA kama TANAPA inafanya jukumu lake la kuonesha vivutio vyake vyote ambavyo tunavyo. Halafu sasa kinachofuata ni ile sasa mamlaka husika kuona kwamba, kwa sababu ni vitu viko documented, kila mmoja ana access, lakini inafika mahali wanapendekeza kwamba hili eneo kutokana na upekee wake, kutokana na umuhimu wake, tunalitangaza kuwa kitu fulani. Sasa sisi kazi yetu tunaifanya. Kuna tunapoishia na kuna mwingine anapoanzia. Kwa hiyo tunatamani hicho kitu kitokee kwa sababu kinajulikana na sisi taratibu zote za kudokumenti na kila kitu tumefanya. Yeah.
Hongereni sana. Ni moja kati ya kitu ambacho nitafurahi sana. Naweza ikawa pia ni ndoto ya Twende Tour, maana tuko tunaongea kama story. Ndoto ya Twende Tour kutimia tukiona kwamba imetambulika duniani kwamba ukienda utaona kuna sehemu hivyo, itakuwa ni vizuri sana. Mimi nikushukuru kwa mara nyingine tena.
Asante sana na karibu sana.
Okay.